Ndugu yangu.
Bwana, kwanza niseme hivi, nashukuru sana mwanangu kwa sapoti yako, zawadi zimenifikia, nimezipokea na
Jambo. Sijakukataa mzee wangu, sikukatai.
Sasa
naam.
Hamna. Mimi kuja kwako lazima nije mshikaji wangu. Lazima nije kuwa na amani. Lakini kuhusu swala la kulala sasa ndo kwa sasa hivi haliwezekani tena mdogo wangu.
yaani Kabirigi mwanangu, kuna mambo umekataza kabisa. Yaani mwanangu au
Hivi unafikiri ni kitu gani ambacho kingenizuia kulala kwako kwa sasa hivi kama sio mwanamke?
Mimi siamanishi.
Unasema? Sikiza mzee wangu. Huu sio demu unajua. Huu mimi ni mke wangu mtarajiwa. Sijui unanielewa?
Okay mwanangu, unaanza kunishauri sasa hivi, si ndio?
Lazima tubadilike mzee wangu, dunia sasa hivi inaenda kasi sana mwanangu. Nini?
Alo.
Nini wewe mwanamke? Una tatizo gani?
Niache. Alo.
Haya mwana.
Nisikilize nikwambie kitu.
Haina noma.
Sijui yani kwanza kujua naongea na nani, sijui kama ni mbaba, ni mkaka, ni mbabu, ni mshangazi, ni nani, sitakuelewa. Ila nisikilize, unampigia mume wangu simu, unaanza kumwambia wewe sio mimi demu, mimi sio demu, mimi ni mke wake mtarajiwa tena mfano adabu. Pumbavu mjinga.
Hivi unajua ni nani nilikuwa nazungumza naye?
Nani? Sitaki kujua nani. Ungekuwa simu yako ni heshima, ungezungumza naye huko. Ila kwa sababu unaletea mimi dharau, umeamua kuja kuzungumza mbele yangu, si ndio? Mimi demu. Mimi demu.
Hivi tatizo nini mama? Jamani, tunafika kweli kwa staili hii? Tunafika. Tunafika kweli.